Hamjambo wakazi wa Likoni. Hapa nataka kuongea shida kubwa ya maji hapa Likoni ambayo inaendelea. Mifereji yetu ya fresh water imekuwa ni picha tu. Mfereji unaweza kukaa kama miezi miwili bila kutoka maji, na la ajabu ni kuwa mwisho wa mwezi ukifika wanaleta bili zao. Maji hapa Likoni imekuwa donda kubwa kabisa kiasi cha kuwa maji yanatoka Kwale yakija huku mtungi mmoja unauzwa shilingi 60 ama 50, wakati mifereji huku imekaa mpaka inafanya kutu na bado wenye biashara ya maji wanaletwa bili hivyo hivyo. Sasa sijui watu watafanya biashara ya maji vipi wakati mifereji yenyewe haitoki maji na bili zaletwa, itakuwa tutashangaa hiyo bili imeangaliwa kivipi mpaka uletewe bili kiasi cha kuwa miezi miwili mitatu hujapata maji na hujafanya biashara hiyo na umeletewa bili ya kulipa tena. Kulingana na hili janga la corona, yatakikana watu watumie maji sana kuosha mikono na kufanya usafi kwa manyumba na kila pahali. Na sasa kwa sababu sisi tumegandamizwa sana, sisi watu wa Likoni, inabidi inakuwa tight sana, inakuwa ngumu kwa sababu tutafaitije ya corona wakati hatupati maji? Na hiyo ndio kitu ambayo ni tutumie ili kupunguza hayo magonjwa. Wakati kama problem ya maji imetokezea kama hivyo, sasa inakuwa mwananchi yapata maji kwa pesa ya hali ya juu kiasi cha kuwa wananchi wengi wanashindwa kuafford hiyo pesa ya kununua mtungi moja shilingi 60 ama 50, wakati tumezoea hapa tunanunua mitungi shilingi 5 na ili yakitoka kama hivyo tunanunua mengi kwa ya kutosheleza familia. Lakini wakati amekuja tumeletewa maji kutoka huko mbali, inabidi wanunua mitungi kidogo ambayo haitoshelezi familia. Haona, kuna watu ambao hawajiwezi kama wajane, watu wasiojiweza na mambo na wengine, kwa sababu pia tumekumbwa na hii problem ya COVID-19. Watu wengi wamekosa makazi. Sasa inakuwa vitu kama hivyo vimewashika wananchi kiasi cha kuwa, kwa sababu uchumi wenyewe pia nao ulikuwa umeshuka kwa ile ugonjwa, income zikawa ziko low. Sasa inakuwa changamoto sana tukikosa maji kama hivyo. Naomba tu serikali waangalie sana Likoni kwa sababu kwa upande wa maji, kwa sababu tumegandamizika sana na bado hata hatujajua tutafanya kitu gani ili tusuluhishe haya mambo.